Binafsi nimefanya operation nadhani zaidi ya 15. Tumefanya zingine mchana, zingine tumefanya nyakati za usiku, usiku sana, na vyombo kuhakikisha tunapambana na magendo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na sisi tuna ukanda huu wa bahari wa kilomita 42 hivi. Na ni kweli maeneo ya Kunduchi, maeneo ya Mbweni na kiasi fulani hivi maeneo ya hapo Msasani yamekuwa yakitumika sana kwa magendo. Na magendo makuu ni mafuta ya kupikia. Japo bidhaa zingine zipo tunaziona kama sukari kwa uchache, nguo kwa uchache, vipodozi kwa kiasi fulani hivi, alafu tuna vifaa vile vya nyumbani. Lakini hasa hasa kabisa ni mafuta. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana pamoja na TRA, wale wenzetu wa FAST, tumekuwa tukifanya operation kwa kushirikiana, lakini kuna kipindi ilibidi tutumie kikosi maalum, na hii kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, naye pia tulifanya naye operation kadhaa kwenye kuhakikisha magendo tunayakomesha kabisa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa mimi niwashukuru na niwakaribishe kwenye wilaya hii ya Kinondoni na tuhakikishie kwamba tutashirikiana na ninyi kwa sababu ni wajibu wetu, lakini pia tutawasupport kwa sababu tunajua masuala ya kikodi, watu wanatakiwa walipe kodi kwa furaha, walipe kodi kwa hiari kama ambavyo viwango vile vinatakikana, lakini hayamkini kutakuwa na wawili watatu. Kwa hiyo tutahakikisha kazi yenu mnaifanya vizuri kwenye maeneo yote na kwa usalama mkubwa zaidi. Kwa hiyo uhamasishaji na utoaji wa elimu unapaswa uendelee kila siku, kwa sababu leo tunapozungumza kuna watu leo hii wanaenda kukata leseni za biashara, wanaenda kutafuta hizo tini, wanaenda kufanya tax clearance huko. Kwa kila siku kuna wateja, kuna wafanya biashara wapya wanazaliwa. Kwa elimu na hamasa lazima iendelee wakati wote.
Tumekuwa tukishurutisha kwa maana ya kwamba tukifanya enforcement activities kwa maeneo haya ya mwao, lakini serikali inatenga muda kwa ajili ya wataalamu kutoa elimu kwa wananchi juu ya kodi na magendo, wajue magendo ni nini, madhara yake endapo watafanya shughuli za magendo, ili inapotokea ameshikwa asiwe mgeni. Tukiamini kwamba biashara ni kama uhai, yaani inazaliwa, inakuwa na inakufa. Kwa kila biashara inapoanzishwa kunakuwa na mfanyabiashara mpya ambaye anakuwa hana ujuzi kuhusu masuala ya kodi, hajui kuhusu magendo. Hivyo basi serikali inatenga muda wataalamu wapite kila maeneo tofauti tofauti, na kama hiyo leo tumepita kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na pia kusikiza maoni yao juu ya masuala mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo kwa muda tuliotumia leo hapa tumewasikiza wananchi kwa maswali yao na maoni yao, tukatoa elimu na pia kuahidi kuja mara kwa mara ili kuwapatia elimu kuhusu masuala ya kodi na magendo na madhara yake. Kimsingi madhara ya magendo hayapo kwenye kukosa kodi peke yake. Madhara ya magendo yapo pia kwenye kukosa ustawi wa wananchi endapo wataegeza bidhaa ambazo ni haramu ambazo zitawazuru wananchi. Kwa hiyo tumewapa nafasi ya kujua utofauti kati ya bidhaa ambazo zimepigwa marufuku na bidhaa ambazo zimezuiliwa na utaratibu unaofanyika na serikali endapo watakutana nazo. Kupitia hiyo elimu tunaamini na wao watakuwa ni wajumbe na walinzi wa hili eneo ili kulinda ustawi wa wananchi na kutetea kodi ya serikali ambayo ndio damu na uhai wa nchi yote duniani.
Elimu hii itafungua wafanyakazi kiasi kikubwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa. Nashukuru sana, tuwe tunatembelea mara kwa mara kwa ajili ya elimu hii ya mlipa kodi.
Tunawashukuru sana na tunamiomba muendelee kututembelea ili ikomeshwe hii biashara ya magendo. Tuendelee kulipa kodi ya serikali. Kulikuwa na watu hapa kweli wamefilisika kwa kweli kwa sababu ya hizi magendo magendo, maana akikamatwa mizigo yote inataifishwa. Naomba waache biashara ya magendo, tulipe kodi. Inakuwa sio biashara tena haramu, inakuwa ni halali.
Tumelipokea kwa mikono miwili na tumefarijika na hilo, isipokuwa tunachoomba tu watutazame na sisi wauzaji wadogo wadogo, kodi sio ya kupita kiasi. Serikali itazame hilo.